Inaangazia moja kati ya wanakikundi maarufu sana cha muziki nchini Indonesia kiitwacho La Bendi. Kundi hili lilikuwa likifanya muziki wake hasa katika mji mkuu Jakarta. La Bendi lilikuwa na wanachama wanne: Sita, ambaye alikuwa mwimbaji mkuu, pamoja na wenzake Faye, Randy na Dio. Siku moja walipanga kufanya tamasha kubwa sana nje ya Jakarta katika kisiwa cha Kalimantan, hususan eneo la Kalimantan Kusini. Walipofika huko, walifanya onyesho kubwa lililofanikiwa kwa kiwango kikubwa. Baada ya tamasha kumalizika salama, meneja wao aitwaye Fitri aliwasifu sana kwa kazi nzuri waliofanya, akisema kweli walikuwa wamefanya onyesho bora sana. Hata hivyo, ndani ya kundi hilo kulikuwa na mgogoro ulioificha. Randy, meneja wa wanachama, alikuwa na wivu mkubwa sana kutokana na umaarufu mkubwa aliokuwa akipata Sita. Ingawa wote walikuwa wana kikundi kimoja, Randy alihisi kuwa Sita anapewa kipaumbele na kutukuzwa zaidi kuliko wengine. Hali hii ilisababisha mvutano mkubwa kati yao wawili. Fitri kama meneja alijaribu kuwapatanisha. Randy alisisitiza kuwa wao ni wasanii, kazi yao ni kuimba na kubuni muziki mzuri, sio kushindania umaarufu. Hata hivyo, maneno hayo hayakumfurahisha Sita. Kwa hasira na huzuni, Sita aliondoka pale na kwenda kupumzika chumbani kwake. Akiwa chumbani, Sita alikuwa anaongea kwa simu. Ghafla alimwona mwanaume asiyejulikana aliyevaa mavazi ya kijadi yakifanana na mavazi ya harusi ya kitamaduni. Mwanaume huyo alimtazama kimya kimya. Sita alipojaribu kumuuliza yeye ni nani, mwanaume huyo alitoweka bila kusema neno lolote. Sita alijaribu kumtafuta lakini hakumuona tena. Akiwa amechanganyikiwa na mwenye mawazo mengi, alirudi chumbani na kuamua kuoga ili apunguze msongo wa mawazo uliokuwa unamkabili kutokana na changamoto za maisha ya kikundi. Hata hivyo, hata wakati anaoga hakuweza kupata utulivu. Aliposikia kama kuna mtu anajaribu kufungua mlango, alitoka akiwa amejifunika taulo. Alipofungua mlango hakumwona mtu yeyote, lakini aliposikia tena kama mtu anajaribu kuufungua, alipoangalia kwa makini alimwona tena na yule yule mwanaume aliyekuwa amevaa mavazi ya kijadi. Sita alijaribu kumuuliza kama ana mtu anayemtafuta, lakini mwanaume huyo alianza kutembea taratibu kana kwamba anamuongoza. Bila kujua kinachoendelea, Sita alimfuata hadi walipofika ufukweni karibu na gati. Mwanaume huyo aliposimama na kugeuka, Sita alianguka chini na kupoteza fahamu. Kwa bahati nzuri, kulikuwa na mvuvi mmoja aliyemwona Sita akiwa amelala ufukweni. Alimchukua na kumrudisha hotelini. Siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa na kundi lilikuwa limemaliza onyesho lao kwa mafanikio. Safari ya kurudi Jakarta ilikuwa imepangwa kufanyika siku iliyofuata. Fitri kama meneja alisali na kuomba dua kwa ajili ya Sita ili apate fahamu haraka. Baada ya muda, Sita alizinduka, lakini alikuwa bado dhaifu na mwenye hofu kubwa. Alimweleza Fitri kuwa alikuwa amemfuata mtu asiyejulikana, lakini hakumbuki sura yake vizuri, ila alihisi kama mtu huyo alikuwa akimwongoza kwenda mahali fulani pasipojulikana. Fitri alimshauri Sita apumzike, akihisi huenda kuwa amechoka sana. Hata hivyo, Sita alianza kusoma Kurani bila hata kuijua au kuifahamu hapo awali. Jambo hilo lilimshangaza sana Fitri, kwani Sita hakuwa na maarifa yoyote kuhusu kusoma Kurani. Baadaye, Sita alianguka usingizini mzito na kupoteza fahamu tena. Hali hiyo ilimtisha sana Fitri, ambaye alikimbilia chumbani kwa Faye kumweleza kilichotokea. Baada ya majadiliano marefu, waligundua kuwa hawawezi kuondoka eneo hilo bila Sita, kwani yeye alikuwa mhimili muhimu wa kundi. Mmoja wa waandaaji wa tamasha aitwaye Anwar alifika kusaidia. Alieleza kuwa tukio hilo linaweza kuwa linahusiana na mambo ya gaibu, kwani matukio ya ajabu kama hayo yalishawahi kutokea katika eneo hilo. Watu wengi walikuwa wakipotea kwa njia ya kushangaza, na iliaminika kuwa baadhi yao huchukuliwa na majini na kupelekwa katika mji wa ajabu unaoitwa Saranjana, mji wa kichawi usioonekana kwa macho ya kawaida. Anwar aliwaeleza kuwa anamfahamu mwanamke mmoja aitwaye Hamida ambaye ana uzoefu wa matukio kama hayo. Aliwapeleka kwa Hamida ambaye alieleza kuwa Saranjana ni mji unaoonekana na majini pekee. Majini hao huwapeleka baadhi ya binadamu waliochaguliwa kuishi huko maisha ya kawaida kabisa. Hamida aliwaeleza kuwa si kila mtu anaweza kupelekwa Saranjana, wala si rahisi kurudi duniani baada ya kufika huko. Alisimulia kuwa mdogo wake aitwaye Hendra alipotea miaka 8 iliyopita na inaaminika kuwa alipelekwa Saranjana. Kulingana na yeye, watu wanaochaguliwa huanza kuona maono ya mtu fulani anayewaongoza taratibu hadi wanapotoweka kabisa. Alisisitiza kuwa mtu anayechukuliwa hawezi kurejeshwa kwa nguvu isipokuwa kwa hiari yake mwenyewe. Baada ya maelezo hayo, Hamida aliwaongoza kwa mzee mmoja mashuhuri ambaye alikuwa na ujuzi wa kina kuhusu mambo ya gaibu.